Karibu ndugu mtazamaji wa POV TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha Jitambue. Ni wako mtangazaji Simon Mwendesha. Leo niko na wageni wangu ambao watajitambulisha. Karibuni sana.
Naitwa Msafiri Mabuba.
Kwa majina naitwa Agnes Noel Nanyaro. Asante.
Mada yetu ya leo inahusu ni kwa nini watu waliofanikiwa hupenda kuwakatisha tamaa watu ambao hawajafanikiwa. Karibu ndugu Msafiri.
Asante sana. Kiukweli mada imetulia na mada ni nzuri. Bwana we, waliofanikiwa hawapendi kabisa kuona wengine wanainuka. Wewe nenda kamtafutia yeyote aliyefanikiwa, alafu leo umuulize eti ulifanikiwa fanikiwaje? Mama yangu nakwambia, akwambii. Hawezi kukwambia. Hakuna mtu aliyeko tayari kukwambia amefanikiwaje. Yaani ukiona amekwambia, yaani umebembeleza mwaka mzima ndo akakwambia. Na kwa nini akwambie? Anajua kabisa unaenda kuziba pale ambapo palimfanya yeye akafanikiwa. Maana watu tunaishi kinafiki kinafiki humu duniani, kifitina fitina, hatutaki kuona maendeleo ya wengine. Kwa ndio maana wao na wao wamekaa kwa kujilinda. Anajua kabisa akikwambia nilifanikiwa kwa kupitia njia hizi, unaenda kuziba. Kesho anarudi ufukara, unategemea nini? Kwa hiyo hawawezi kukwambia kamwe watu ambao wamefanikiwa kwamba walifanikiwa fanikiwaje. Ni wachache tu wanasema, wenye roho ngumu ambao wanamwamini Mungu sana. Lakini hao wengine we thubutu, hakuna atakaye kuambia nakwambia.
Na wewe dada Agnes, ni upi mtazamo wako?
Asante ndugu Mwendesha. Katika hili la waliofanikiwa kutokuwaelezea ni jinsi gani wao walifanikiwa, hii ni kutokana na roho zao za wivu. Unakuta mtu ana wivu, anaona kwamba mwenzake akifanikiwa basi labda yeye hatafanikiwa au labda sijui itakuwaje. In short kwamba wana roho za chuki. Mwingine hapendi mwingine afanikiwe, ambao hiyo sio roho nzuri. Wanapenda kujinafsisha wenyewe. Wanasema kwamba dunia tuliumbwa wawili wawili, maskini lazima awepo, tajiri lazima awepo, ambao hii sio sawa. Lazima uwe na roho ya upendo. Hii ni kutokana na roho zao. Unakuta wengine hawana ile hofu ya Mungu.
Ndugu Mwendesha, ni sawa tumetaja kwa nini hawa watu hawataki kuwaelezea wengine mafanikio, lakini ukweli mimi kwa upande mwingine naona tu wako sawa, kwa sababu lazima duniani tusiwe na usawa wa, yani tusiwe na level moja. Ili tuishi vizuri lazima tuwe na level tofauti tofauti. Lazima awepo ambaye hajafanikiwa amtumikie ambaye amefanikiwa, na baadaye na yeye akifanikiwa atampata wa kwake wa kumtumikia. Unaona? Kwa hiyo hiyo lazima tuende sawa, lakini pia kwa namna ambavyo dunia sasa hivi tunaishi, lazima wazibe tu, kwa sababu ni kweli watu wako radhi. Yaani mtu hujamkosea chochote tu, lakini anaamua anaenda anaziba riziki yako pale unapopata, au anaenda anakufitinia. Hapa tunapoongea kuna wengi sana ambao wamefitinisha watu kwenye kazi na watu wakafukuzwa kazi bila sababu yoyote ile, bila sababu ya msingi. Watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya fitina. Ukiangalia kosa la mtu hakuna alilolifanya, lakini amefukuzwa kwa sababu ya fitina ya mtu. Unaona? Kwa hiyo huyo mtu anapopata, unategemea atakwambia alipata pataje? Hawezi kukwambia. Yaani kwa hiyo ni swala gumu kumwambia mtu namna ambavyo umefanikiwa. We leo umehaso hivi, umehaso na studio yako mpaka utakapofika Mungu atakapokujalia. Lakini mtu akija kukwambia, sidhani kama utamueleza utanyooka moja kwa moja. Sina uhakika Mwendesha.
Kweli katika hili ndugu Mwendesha liko serious kweli. Unakuta wewe unayetaka kuambiwa kwamba huyu mwenzako aliyefanikiwa alifanikiwa fanikiwaje, unakuta na wewe nao una roho ya chuki. Mwenzako anakuambia kwa wema, wewe unaenda kufanya vitu ambavyo sio. Kwa nini yule afanikiwe kuliko mimi? Ni kwamba na wao ambao wanataka kuambiwa wanashindwa kuambiwa kwa ajili na wao wana roho zao za chuki. Hivyo tukiacha chuki, mtu hashindwi kukwambia, lakini unakuta na wewe mwenyewe unakuwa una wivu, unaenda kumzibia riziki ambao sio sawa. Hivyo ni kwamba pia nawashauri Wote wawe na roho ya usawa, wasipende kuharibu vyanzo vya mapato vya wengine. Ukitaka ufanikiwe, kuwa na roho njema, kuwa na utu. Kwanza uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, nadhani kila kitu kitakunyookea. Nadhani hilo tu tukumwendesha.
Kwa hiyo ndugu msafiri, nini kifanyike ili kuitokomeza dhana hii? Karibu.
Dadagi ameshasema vizuri, lakini mimi najazia kwa upande mwingine kwamba wewe ambaye hujafanikiwa, acha kutafuta kuuliza uliza kwamba ulifanikiwaje, mambo ulifanyaje mpaka ukafanikiwa. Acha hiyo kitu. We mwenyewe amka, pambana, piga kazi kwa njia yoyote ile mpaka ufanikiwe. Nafasi yako ya kufanikiwa iko pale mbele. Kinachopaswa hapo ni juhudi zako we mwenyewe. Achana na habari ya kuuliza watu, oh, ulifanikiwaje, ulifanikiwaje. Mwisho watakuona mlosi, mbea, mchonganishi. Wewe tafuta, piga kazi. Kama umeanza kwenye vibarua, pambana, hautaishia hapo. Kama umeanza kwenye kusukuma mkokoteni, pambana, hautaishia hapo. Kama umeanza kwenye ofisi, pambana, hautaishia hapo. Na wewe ipo siku utaajiri wengine. Achana na habari ya mtu amefanikiwaje. We pambana kuona unapata nafasi ya wewe kufanikiwa.
Ni kweli tumeyasikia mengi sana kutoka kwa wachambuzi wangu wa leo, lakini ipo siri ambayo imejificha katika utajiri. Kwa hiyo unapotaka na wewe kufanikiwa, lazima uwe mvumilivu kama wengine walivyovumilia. Haya sio maneno yangu, ila ni maneno ya wachambuzi wangu ambao nilikuwa nao leo. Tulikuwa na mada kemkem na pia nilikuwa na wageni wawili. Mpaka juma lijalo tutaonana. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha. Bye bye.